Kuchanganua mchezo huu ambao ni mchezo ambao haujulikani sana, lakini Kenya inaendelea kupepea bendera na kuendelea kupepea bendera, yani timu hii ya Kenya inaendelea kupepea bendera yetu juu katika rubaa za kimataifa, na wapo tu baadhi ya wale wanatimu ambao wako hapa hii leo. Endelea kutujuza inachukua muda gani?
Naam.
Labda kwanza kabisa safari yenu ya kuelekea kutuwakilisha katika taifa la Korea Kusini.
Tuko na safari muhimu sana leo jioni ya kwenda katika tournament kubwa sana ya kimataifa Korea Kusini ambayo inaitwa Chungju World Martial Arts Mastership. Hii ni safari ya pili tunapeleka timu ya Kenya, na safari ya kwanza ilikuwa 2016 ambapo Kenya iliibuka nambari 3 ulimwenguni baada ya nchi ya Iran na Ufilipino.
Labda tukurudishie tu mic irudi. Haya, tuende kazi.
Naam. Mwaka huu tunapanga kwenda safari hii nchini Korea Kusini kwa ku represent nchi yetu ya Kenya, na timu yetu hii imeweza kufanya vyema sana katika mashindano haya. Mwaka wa 2016 tuliweza kwenda nao Korea na tukaibuka nambari 3 ulimwenguni, na wakati huo tuliweza kukua nambari 3 kwa vile kuna section ya timu yetu ilibaki nyuma, iliwachwa na ndege. Na kuna wachezaji ambao walifika Korea, waliwasili katika hall hivi na wakaingia kwenye ring. Lakini kawaida yetu huwa tunacheza nambari 1 2 hapo. Na safari hii tumejitayarisha vilivyo na mapema pia, na tunatarajia vile tutafika huko mapema, tutakuwa na enough time ya kuprepare team kabisa na tuweze kuzua medali nyingi zaidi.
Kwa hiyo mnasema safari hii hakuna mmoja ambaye ataachwa na ndege katika timu hii.
Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunaona tutakuwa imara kabisa.
Bila shaka.
Naam, na tuliona vile ambavyo rais aliweza kuwapa baraka, akawakabidhi bendera kwamba kila laheri muweze kwenda kuwakilisha, na pia mkamkabidhi pia tuzo ya heshima.
Naam. Ya kweli kabisa. Tarehe 21 Agosti ilikuwa siku special sana kwa timu ya Kenya Tong-il moo-do Federation na pia vile vile katika ulimwengu wa martial arts. Siku hiyo timu yetu iliweza kupewa bendera ya kitaifa na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, na ilikuwa siku ya furaha sana kwa vile nahodha wetu aliipokea na tukapatia Mheshimiwa Rais promise ya kuwa kwamba tukienda huko tutainua bendera yetu juu kabisa na tuweze kupeana the best performance. Kawaida yetu vijana wetu ni wazuri, wana nidhamu na pia wametia bidii sana katika training, na tunatarajia matokeo yatakuwa vizuri, vizuri zaidi. Na pia vile vile kupitia Wizara ya Michezo, Kenya Tong-il moo-do Federation na program za World Tong-il moo-do Federation zimekuwa zikipata uhisani mkubwa sana kutoka kwa serikali yetu, na kwa sababu ya hiyo
Hamna sababu ya kutoleta dhahabu nyingi.
kabisa kabisa kabisa.
Seme kitu kwa kweli, sisi tunajivunia sana mchango, tunajivunia juhudi za dada zetu na kaka zetu wameweza kujituma katika safari ya kuweza kuelekea Korea Kusini, na nafikiri kwamba jinsi ambavyo mchezo unaimarika zaidi unakuwa unawafanya wengi wa upende zaidi. Inamaanisha kwamba baada ya miaka miwili mitatu inayokuja itakuwa kuna idadi ya mchezo wa tong-il moo-do katika kila kaunti ili kuweza kuimarisha, maanake wengi wanaufahamu kupitia juhudi hizi na wengi wanaanza kupenda polepole siku zinavyokuwa zinasonga.
Naam. Labda utueleze tu labda tuseme mimi na Rashid tunataka kuungana na timu hii na kushiriki mchezo huu. Zile basics ambazo mnampa yule mwanafunzi anapoingia mara ya kwanza kama nidhamu ya mchezo wenyewe ni zipi haswa?
Club zetu zote tuko na particular format tunakaribisha wageni. Ya kwanza tunakuelezea na tunakuambia vizuri sana kuwa juhudi zetu za kukufundisha uwe a martial artist ni kukufanya uwe na nidhamu, si ya wewe uwe mkora. Utumie techniques zetu kuumiza wananchi ambao ni wa innocent. Tukishakubaliana hapo, then tutaanza kukutrain. Kitu ya kwanza tunafanya, tutajaribu kukuweka kwanza uwe very fit. Unakuwa na physical exercise. Kutoka hapo utaanza kufundishwa basics. Vile utapiga teke, ngumi, blocks, how to defend yourself. And then kutoka hapo utakufundisha forms. Watu wengi huwa wanauliza, nikiingia kama white belt nitafika black belt lini? Mwambia kila mtu kitu moja very good master alisema. Alisema Nasema na Kizungu, if one of your eyes is looking at the destination, you have only one eye to seek the way. So it takes you longer to reach the destination. The purpose ya Tong-il moo-do si wewe uwe black belt. Is to be a better person each and every day. Nimefanya martial arts miaka mingi sana. Na mpaka sasa siwezi sema I'm perfect. Bado najifunza. Bado my cup is empty. Kwa wanafunzi wetu tunaonyesha the same thing. Fanya mazoezi, kuwa better person, a black belt itakuja wakati wake ukifika.
Kwa hivyo usiingie ukisema nataka kufika kule, ingia kwanza ukisema nataka kujinufaisha mimi mwenyewe.
Nataka niwe mzuri. Niwe better than the way I was yesterday. And that way utafika black belt virahisi sana.
So, na kwa yule mtu ambaye anaingia mazoezi akiwa na nia kwamba nipate mazoezi labda ndio niende mtaani nikatambie washikaji, huwa yuko katika maeneo ambayo hastahili kuwepo. Maana kuna wengine wanatuhangaisha. Amefanya mazoezi wiki mbili, kutana nayo inakuwa balaa zaidi. Wale ni watu wa aina gani? Maana wako mtaani wengi tu sana, ambapo hata mwendo wake tabadilisha. Kenda dukani mnajua kweli yule jamaa na train karate.
Umepita hapa.
Watu kama hao wanasema itegemea ni mwalimu wake ni yupi. Walimu ni watu tofauti, na kama tu vile tukiwa shule, mwalimu wako wa primary akiwa ni mwalimu mzuri utafanya vizuri.
Naam.
Si lazima upite mtihani, lakini damu yako inakuwa nzuri. Mwalimu ambaye anakufunza kupigana bila kuonyesha mbona kwa nini usipigane, ni mtu mbaya sana. Ni ngumu sana hawa vijana unaona hapa kupigana. Ukimtukana, he better he walks off and fight because the result is obvious. Tukianza kupigana, the result is obvious. Hakuna mambo ati sijui ati utapiga, the result is obvious.
So anaondokea tu kesi, hataki kesi.
Yes, so inside anajua ameshinda hiyo.
Hii vita.
Yes, hakuna haja kupigana.
Then maybe naweza kuongezea hapo kidogo.
Naam.
So I always say a martial artist ni kama mbwa. Unaonanga vile hao mbwa wadogo, puppies, wanapayuka wakati wowote. That's a beginner. And the more you advance, the more you settle.
Unatulia.
So you are allowed wakati mtaamua kuanza, ukija hapa studio,
So nikimwona Hasani anabweka bweka nijua ameanza leo.
ukija hapa studio unaweza kupiga kamera teke, umeitikishwa tu, lakini wakati utaletewa bili ya kamera,
Ukikomaa utaweza kujua kwamba una nidhamu za kwa kweli.
Utafanya kutulia.
Kama naweza ongezea kwa hilo jambo, pia mara nyingi tukifunza wanafunzi tunapata na vijana wengi chipukizi wakija na nia kama hiyo, na pia ni jukumu letu sisi kama wakufunzi kuwaregesha katika laini ya usawa. Mara nyingine unapata ameonyeshwa unyonge kule mtaani na anataka kuja kutrain aweze kwenda kufanya revenge. Sasa ni kazi yetu pia kuwarudisha katika laini. Na pia vile vile ukiona pia mtu bado hajabadilisha nia, kuna formulas nyingi tunatumia, either kumweka laini ama kumfanya awache training.
Naam.
Mara nyingi tunawasha moto katika training kama wiki 3, 4, 5, na anaona hapa sitatoboa.
Aha.
So many times they'll give up.
Kiweza kutoka.
Naam.
Naam, ndio maana mara nyingi mimi namwambia sasa, unapoona kwamba ananisumbua na mimi nikatembea kando, si kwamba huwa siwezi kupelekana naye mbio, lakini wastaki, maana najua matokeo ni obvious. Sina haja kupelekana naye mbio, lakini kwa kweli sisi
Matokeo ya Rashid ni obvious. Hebu kwanza rusha ngumi, muonyeshe tulivyoanza kwanza kabisa.
tunatoa Kongo, tuna
Ulisema wengi sana wanakuja wakisema wanajua kurusha ngumi, lakini ile ngumi unaporusha unaona tu hapana.
Hasani utakuwa na kesi sana.
Enda muonyeshwe naye, muonyeshwe naye pamoja.
Unataka target, unataka target.
Tuoneshe, tufundishe fundishe.
Simama.
Lakini tulikuwa tunasubiri kuweza kufundishwa, kuweza kuambia Wakenya kwamba tutakuwa tunafuatilia. Michael Kinya atakuwa mwepesi wa kuweza kutupa mambo atakuwa yanavyoendelea katika Korea Kusini. Kutakuwa usikose kutizama runinga Citizen kuweza kujua vijana wetu wameweza kufikia wapi, wanafanyaje. Lakini leo ukiwa na nafasi, waombee wakati wanasafiri kutoka nchi ya Kenya kuelekea Korea Kusini, na wana imani kwamba dhahabu haitakuwa moja, zitakuwa nyingi na nyingi zaidi. Na sisi kutoka hapa Sema na Citizen nawatakia kila la heri wakati mnafanya safari yenu kuweza kuelekea.
Shukrani sana.
Bila shaka. Na sasa tuonyeshe hiyo.
Sasa tuoneshe techniques mbili tatu.
Kuna binti mmoja mwanzo hapa ametutisha, wale mabinti walikuja hapa akaweza kumpa huyu Hasani ambaye anajifanya ni nguvu Mombasa.
Tumuite.
Naona.
Jua binti mmoja yeye ajua Hasani anajifanya nguvu Mombasa.
Oh, huyo.
Haya, mfundishe Hasani technique tuweze.
Wewe njoo bana, I say.
No, nyinyi mnahitaji referee na hatujakuja nao leo.
Kwa hiyo tupate tu.
So
Onyeshe tu basic punch, basic kick, basic block.
Basic punch.
Kwanza utaweka mkono hivi. Ukitaka kujua kukunja ngumi, first fold your fingers and then tuck your thumb. Yeah, so that's a proper fist. Usiache spaces in between, utavunjika.
Ah.
Yes.
Ushasikia bro?
Nitamwambia ashike vidole vizuri.
Tuck, tuck, tuck thumb, thumb, finya kabisa.
Tak thumb.
Then you don't punch with this part.
Aha.
You punch with the knuckles.
Aha.
Yes, so ngumi yako ikienda isiende ikue hivi. Iende hivyo straight. Yes, so tutaweka left hand.
Alafu ishuke chini kidogo.
So left hand, eka hapa kwa rib, the soft part. So eka hapo kidogo tu. Yes.
Hivyo straight up.
Then always pima chest hapa kwa solar plexus. It's the weakest point of your tummy. So from here, withdraw the right hand, urudishe, take the left one.
Ushasikia?
Just like that.
Wa, kuna kazi.
So ensure wrist iko straight.
Kidogo.
So let's go. 1,
Wa, sasa nishajiona amefika.
2.
Ako na head start huyu, ako na head start.
Mwambie sana asichezeshe mwili.
Usimwonee huruma.
Mwambie ni ngumi ndio inasonga, sio mwili ambao unasonga.
So also usipunch na shoulder.
Target katikati, target katikati, so chomesha
Ukipunch na shoulder utachoka. Katikati, mali mkono ya left imetoka, the right one should replace it there. Yes, so let's go.
Tunaona venye ambavyo na ngumi inakuwa na nguvu.
1, 2, 3, 4, 5.
Kumbe nipo vizuri.
Nice. So that's how you punch.
Sasa nimeona niko vizuri?
Asante.
So for the basic kick, tuweke mguu ya right nyuma, then slightly bend your left leg, usione toes, so drive in na magoti.
Hapo ndio kuna kazi.
So when you're kicking, always the first thing, learn how to protect your groin. Ukikick kama mguu iko hivi wazi, ukick hapa, it's open.
Taleta balaa.
Yeah.
Aha.
So just learn how to lift your knee while ume protect groin. So you just lift, snap, pull back, step.
Inakuwa unpredictable pia.
Yes. So mkono pia usiangushe, ukiangusha umeacha. So always jaribu
Gata.
Oh, mkono ukae guard.
mkono guard up. Yeah, guard up. So let's go. We are doing 5. Eka guard up. 1, 2,
Unakaa una train.
3,
Ulisoma kidogo.
4, 5.
Rashid, teke bana.
Nipo vizuri.
Basically, that's it.
Sasa
Yeah.
Isipate damage.
kwa inachukua wewe kama binti, kwa kumalizia tu, kwa kuweza kuzungumza katika kamera, kuweza kuambia mabinti wengine kuhusu kupenda mchezo na kuweza kujiheshimu, alafu tuanze tu mapumziko, unaweza kuambiaje?
So for the ladies, I would like to encourage you to join martial arts. First, it's good for your physical fitness. Then the second one is self-defense. Then the third one, integrity. You live a life of integrity, full of discipline. Because the main reason why we learn martial arts is to improve our discipline. So it's mainly discipline, physical fitness, and self-defense. Yeah.
Semi kitu kufikia hapo, sisi hatuna la ziada ili kuweza kuwatakia kila la heri sana. Najua watu wanajiuliza sana kama nyinyi mabinti mna marafiki wakiwakosea sijui inakuwaje, lakini hilo swali nitaliacha mbele, lakini tunajivunia sana mabinti nyumbani, inawezekana kama wao wanaweza, hata wewe unaweza. Kwa hiyo nenda fanya mazoezi na kila laheri kwa timu inapokuwa inaelekea Korea Kusini, na wakirudi bila shaka tutawapokea hapa katika Sema na Citizen watueleze safari ilikuwaje.
Mengi zaidi na baada ya muda usiokuwa mrefu, mpenzi mtazamaji, umeona kwamba tuko na magoma katika jukwaa hili na kwa hiyo tunarudi sasa tukue wapiga ngoma. Tumeshamaliza kuwa watu wa martial arts. Sasa tukirudi ni bendi ya kina dada ambaye inafanya percussions, si mchezo.
Unajua.
Sende mbali.